Maisha ni safari ndefu sana. Maisha ni fumbo kubwa sana ambalo mpaka leo hakuna binadamu ambaye ameweza kulivumbua. Mungu pekee ndiye ambaye anajua kesho yako. Mungu pekee ndiye ambaye anajua nini kinaenda kukukuta ama kukutokea masaa machache mbeleni. Leo nakuletea habari ambayo kiukweli nilipoisoma kwa mara ya kwanza nilihuzunika kwa upande wangu, lakini pia nikajiuliza maswali mengi sana. Wadada siku hizi wanataka wapewe nini? Mbona hawaridhiki na kile ambacho Mwenyezi Mungu amewabariki? Nikasikitika sana. Kama ambavyo nafahamu, siku hizi warembo wengi wa mjini wamekuwa na tabia ya kwenda kuongeza shepu. Mwingine anataka awe na ipsi kubwa, mwingine anataka awe na makalio makubwa, mwingine pia hutaka kuwa na maziwa makubwa yaliyojazia. Kitu ambacho kuna wakati hawafahamu ni matokeo gani watayapata mara baada ya kufanya kitu hicho. Unajua, nimeshuhudia kesi kadhaa ama video kadhaa ambazo nimepata kuzitazama baadhi ya watu, ama shuhuda pia ambazo nimepata kuzisikiliza mpaka leo hii, baadhi ya watu wakijutia kufanya surgery na vitu kama hivyo. Sasa leo ninakuletea story kuhusiana na msichana mwenye ndoto na matumaini ya ujana aliyefariki dunia akiwa na miaka 10. Kifo chake kilitokea ghafla sana, wiki moja tu mara baada ya kufanyiwa upasuaji wa siri wa kuongeza maziwa. Mrembo huyu anafahamika kama Paloma Nicole Arellano Escobedo, msichana mwenye ndoto na matumaini ya ujana aliyefariki dunia akiwa na miaka 14 pekee. Sasa baba yake mzazi baada ya kusikia taarifa hizi, lakini pia baada ya kufuatilia cheti cha kifo cha mtoto wake, hakuridhishwa na yale majibu ambayo alitolewa, kwa sababu kwenye cheti cha kifo kinasema mtoto huyu amefariki akiwa na matatizo ya ubongo, kitu ambacho baba mzazi wa mtoto huyo hakuafiki kabisa na kutaka sheria ifate mkondo wake. Lakini ilifika mbali zaidi baba mzazi wa mtoto huyo na kusema kuwa wakati anamzika mtoto wake aliona alama za visu ama kuchanwa kwenye maziwa ya mtoto wake. Hiki ambacho nimekisema hapa ndicho ambacho kimezungumzwa ama kimeandikwa kwenye simulizi hii ama kwenye tukio hili la kweli ambalo limetokea. Sasa kwa mujibu wa baba, anasema kuwa alifuatilia na akataka uchunguzi ufanyike haraka sana, kwa sababu alishitushwa pale ambapo swala la kumzika mtoto wake lilifanywa kwa haraka sana, kitu ambacho kilimshtua zaidi. Lakini pia kwa upande wa sheria na mamlaka zimethibitisha kuwa uchunguzi wa kifo cha Paloma umeanza rasmi. Hii ni kufuatia kile ambacho baba yake alikizungumza ama mashaka ambayo baba yake mzazi aliyazungumza. Hata hivyo, kwa familia ya Arellano, majibu ya kisheria pekee hayawezi kufuta maumivu ya kumpoteza msichana mdogo alikuwa bado kwenye hatua ya kujenga ndoto zake. Lakini hili linaweza likawa fundisho, kwa sababu ukweli ni kwamba kwa namna ambavyo nimefuatilia ni kwamba mtoto huyu alikuwa anataka kwenda kuongeza maziwa kama ambavyo inavyofahamika ama kama ambavyo imekuwa kwa miaka hii ya hivi karibuni, imekuwa ni kama fashion watu kwenda kufanya surgery. Hivyo naamini mtoto huyu labda aliona kwamba okay, mimi nina maumbile madogo ama maziwa yangu ni madogo, hivyo nataka nikafanye surgery niweze kuongeza kwa haraka. Na kwa scenario ilivyokuwa inaonyesha pia kidizani kama madaktari walihisi ama walifeli kufanya tukio hilo la surgery. Hivyo kwenye kutaka mambo yasiende kombo, ikabidi wazushe kifo chake na kusema kuwa amekufa kwa tatizo la ubongo, kitu ambacho baba mzazi wa mtoto huyu yeye alikataa katukatu, kwa sababu anaamini yeye ndiye mzazi, anaamini kuwa mtoto wake hakuwa na hayo matatizo, you understand? Na ndio maana akataka sheria ifuate mkondo wake ama sheria ianze kuchunguza ili kufahamu ukweli wa hiki ambacho kimetokea. Hivyo hii mimi naileta kwenu kama somo, wadada ambao mnanisikiliza, lakini pia hata kwa wakaka, tuache kuchukua maamuzi ambayo si sahihi, lakini pia turidhike na kile ambacho Mwenyezi Mungu ametubariki, kwa sababu yeye ndiye ambaye anajua kipi sahihi kwako na kipi si sahihi kwako. Mrembo huyu amefariki akiwa na umri mdogo sana, miaka 14 ni mdogo sana. Na of course unajua wazungu, akisimama hapa mtoto wa miaka 14 unaweza ukasema ni mtoto wa miaka 22, 20, 18, 19 kwa sababu ya yale maumbile yao ni wana mili fulani hivi mikubwa mikubwa sana. Lakini pia kwa upande wa msichana huyu Paloma, yeye amefariki dunia kwa kutaka kupandikiza maziwa ili yawe makubwa. Na babake anasema mwenyewe wakati wa kwenda kutaka kwenda kupumzisha sehemu yake ya haki, akagundua sehemu ya ile ya maziwa kama imechanwa. Unajua unapofanyia operation lazima ile sehemu ichanwe, kama kuna kitu anakiweka ili kuweza kukuza ile sehemu, na kwenye kurudisha lazima washone na vitu kama hivyo. Ndivyo baba ambapo akashtuka na kusema hapana, mtoto wangu mimi hajafa kwa matatizo ya ubongo, bali walimfanyia operation na vitu kama hivyo, na hiyo operation ikafeli, na ndio maana ikamchukua hatua ya kusema kuwa sheria ifuate mkondo wake, kifo cha mtoto wake kichunguzwe, na kama kuna makosa basi hawa ambao walikuwa wanamfanyia operation wafikishwe mbele ya haki. Jamani, ridhika na namna ambavyo Mungu amekuumba, achana na mambo ya surgery. Unajua na wadada wengi haswa wa mitaani wamekuwa wakiiga vitu ambavyo watu maarufu wanafanya, na ndio maana waga wanapotea vibaya sana. Unajua vitu bana vinahitaji pesa nyingi sana. Sasa wewe unaenda kwa daktari wako yuko Tandahimba huko, yuko wapi huko, daktari hana vyeti hana nini, ndio mambo haya yanawakuta, au sio? So tuwe safe, tupende ama tuthamini kile ambacho Mwenyezi Mungu ametubariki. Hii ni PMTV2, mimi naitwa Nicky Tozi, mpaka baadaye, bye bye.